Wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Kwa hiyo kwa kupitia hiyo athari sasa ya namna sekta zilivyoathirika kwenye eneo letu, tumeona sasa ni muda mwafaka wa kupita na kuangalia ni kwa namna gani tutakabiliana na athari hizo, lakini pia.
Mkurugenzi wa Mafunzo na Shughuli za Kitaalamu toka Chuo cha Taifa cha Utalii nchini Dr. Florian Mtei, wakati wa mafunzo kwa watoa huduma za utalii kuhusu mwongozo wa kukabiliana na Uviko 19 katika sekta ya utalii mkoani Njombe, anasema changamoto kubwa iliyosalia kwa sasa ni katika suala la ukarimu kwa wateja na watalii, jambo ambalo linahitaji mafunzo ya kina kwa watoa huduma.
Hii hapa ni mikoa ambayo kiukweli kwenye shughuli za utalii ukikompea na maeneo mengine wameshapata mafunzo haya, lakini kwa hii mikoa ambayo tumeenda ni mikoa ambayo ina vivutio vingi vya utalii, lakini shughuli za utalii kwa ujumla na biashara utalii haijakuwa sana kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo kutokana na utafiti tuliofanya tumeona kwamba mikoa hii inahitaji sana mafunzo haya ili waweze kuwahudumia watalii wa ndani na nje kwa viwango bora na katika usalama unaofaa, hasa katika kipindi hiki cha Uviko 19.
Katibu tawala mkoa wa Njombe Bi Judika Omari anasema ujio wa mafunzo haya unapaswa kugeuzwa kuwa fursa kwa watoa huduma za utalii na wafanyabiashara ambao bado wanafanya biashara kwa mazoea, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uwashaji wa Mwenge wa Uhuru kitaifa mkoani hapa hapo Aprili 2 mwaka huu.
Mwenge wa Uhuru kitaifa inafanyikia hapa mkoani Njombe. Hiyo ni fursa nyingine kubwa sana ambayo mimi naiona hiyo fursa sasa inaendana na haya mafunzo. Kama tunaenda kupokea wageni si chini ya 5,000 katika mkoa wetu, maandalizi yanahitaji kufanyika.
Awali akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe, mkuu wa wilaya ya Njombe Bi Kissa Gwakisa Kasongwa anasema anaamini mafunzo hayo yatakuwa mwarobaini wa changamoto za kibiashara na utalii katika mkoa wa Njombe ambao unatarajiwa kupokea ugeni mkubwa wa kitaifa.
Wenzangu, ndugu zangu wa Njombe, huu utaratibu mtu anakuja dukani anauliza hii suruali, naambia umeona nini? Sio mzuri. Mjibu tu hii suruali inauzwa 20,000. Mtu ananunua vitu, anachukua vitu hata vinne, anauliza shilingi ngapi? Tena ukiwa umechati na simu unaambia umechukua nini na nini. Huo ndio ukarimu jamani. Tutafukuza watalii, watu hawatakuja kwetu, japokuwa tuna hali ya hewa nzuri, tuna mazingira mazuri, lakini watu, utalii ni biashara, ukarimu ni biashara.
Baadhi ya wadau wa utalii mkoani Njombe, hususan watoa huduma wa hoteli, nyumba za kulala wageni na wawekezaji katika sekta ya utalii, akiwemo Mariam Smalling, Seti Mpagama na Dorcas Mloe, wamekiri kuwapo kwa changamoto ya ukarimu kwa wateja, huku wakitarajia kwenda kutoa huduma bora mara baada ya kupatiwa mafunzo hayo ya siku 5.
Mafunzo haya kwa kweli yatatuwezesha kubadilika kwa kiasi fulani, kwamba kama walivyolalamika viongozi wetu na watu wanaozunguka katika masuala ya utalii, wanasema kwamba utalii Tanzania watu wanashindwa kwa ile hospitality, kwa maana ya ukarimu ni ndogo sana. Naamini mafunzo haya tutakapo hivi tulipoingia na tutakapotoka tutatoka tofauti.
Sababu ukarimu ndio kitu ambacho kimelalamikiwa sana kuhusu watalii wetu, na ukarimu ni kitu kikubwa sana, sio kwa ajili tu ya utalii, Ni kwa ajili pia hata kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu unaweza ukaishi na mtu kwa njia nzuri zaidi, lakini ukiwa umejua nini maana ya ukarimu. Lakini inatufundisha zaidi jinsi gani ya kusababisha kuwahendo wateja wako na kuwamiliki zaidi na kufanya kwamba walizike na huduma yako.
Yetu moja ya kwenda nyumbani tu, watu wengi walikuwa wanaamini kama kule kunahusishwa zaidi na mambo ya kishirikina. Kwa hiyo safari yetu ikawa na mwitikio mdogo sana. Kwa hiyo imani potofu pia ni sababu kubwa ya watu kushindwa kujihusisha vizuri katika utalii.
Mafunzo haya yanatolewa kwa wadau 100 kila mkoa wa utalii katika mikoa 8 ili kukuza na kuendeleza sekta ya utalii nchini. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Gebo Gabriel Elias, Kila Mdia.